Tanzania. Nimewaita hapa kuwaambia habari hii njema. Chuo chetu kinapokea watoto ambao wanafadhiliwa, kwa maana wanalipiwa ada. Wao gharama yao ni kujisajili na kutimiza zile taratibu za kimitihani. Chuo chetu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na VETA. Kwa hiyo cheti anachokipata hapa, anapata cheti standard kinachotambulika na serikali, hasa wale wanaojifunza udereva, secretarial course, ufundi kushona, dalizi, makeup, ususi, mason pamoja na tailoring. Chuo hiki lengo lake ni kuunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Msingi wa mfadhili anawasaidia watoto wa kike. Malengo yetu kila mwaka kuyafikia vijana 200 kupata elimu ya ujuzi. Tunatoa elimu ya huduma ndani ya ndege kwa kutumia lugha ya Kifaransa na Kiingereza. Tunatoa huduma ya mafunzo ya hoteli management. Tunafundisha mawasiliano kwa umma. Tunafundisha huduma za viwandani pamoja na plumbing, kozi ya ufundi wa bomba. Hii yote ni kuifikia vyema TEHAMA pamoja na computer application na kozi zinginezo nyingi nyingi. Malengo haya ili tuondokane na wimbi la umaskini kwa watoto wa kike na kupunguza mimba za utotoni kwa kasi. Umuhimu wa mtoto wa kike kujilinda ni kuendelea na masomo na wazazi kuwahimiza watoto wa kike kusoma na kuwasimamia ili tuyafikia malengo ya serikali ya awamu ya sita kwamba kila mtoto akisoma anaweza. Wafadhili wetu wanatoa chakula bure chuoni hapa kwa kila mtoto, hakuna mzazi anayechangia toka mwaka 2020 mpaka sasa 2021. Hatujawahi kupokea mchango wa mzazi. Wafadhili wetu wanatusaidia. Lakini pia kipindi hiki ambacho tunaazimisha Nyerere Day, tunawaomba wasomi mjiendelee kujitokeza kuapply mliopo Arusha. Unaweza ukaingia kwenye website yetu furahikaeducation.com, Kilimanjaro, Morogoro, Iringa, Songea, Lindi, Mtwara. Ukiandika tu, ingia kwenye mtandao, angalia vyuo vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria na serikali na VETA, vyuo ambavyo viko chini ya VETA vitakuonyesha kwamba Furahika Education College ni moja ya vyuo vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, na unaweza ukaapply kupitia website yetu ambako fomu ipo huko na email ipo huko. Watanzania wenzangu na vijana wote niwakumbushe, Mwalimu Nyerere yeye ni msomi wa kwanza hapa Tanzania ambaye alipata shahada ya kwanza nje ya nchi. Kwa hiyo tunapoazimisha Nyerere Day tuyafikie malengo yale ya kusoma pia historia ya wazee wetu ikiwemo Mwalimu Nyerere, mzee wetu Karume na kina Rashid Mfaume Kawawa. Tukiyafikia kusoma na kufahamu malengo yake na kutembelea vivutio mbalimbali na yale majengo ambayo Mwalimu Nyerere aliyaandaa kama vivutio, taondoka kwenye masuala ya kusema vibaya serikali. Hiyo itamfanya kila mmoja aone umuhimu wa vijana wote kufanya kazi, kazi za nyumbani, kazi za nje. Sasa hapa niomba niseme kidogo, wanawake wanafanya kazi nyingi sana. Mwanamke anaweza akafanya kazi ofisini, mwanamke akirudi nyumbani ana mtoto anatakiwa apike, mwanamke anabeba mtoto mgongoni, mwanamke anabeba mimba. Kwa hiyo ana haja sana mtoto wa kike kuonewa huruma na kuheshimiwa kama wanavyoheshimiwa wanaume. Niwaombe rai yangu wazazi wote, kama mnanisikia, fuatilieni kwenye mtandao, tuletee wanafunzi wengi na halmashauri zote. Msiache mtoto wa kike akae nyumbani, mlete apate elimu bure kwa ajili ya ujuzi na maendeleo yake.
ya wakati wa maisha yake anapompa Mungu uzima, kwani elimu ndio msaada pekee katika maisha ya kijana au msichana. Mwisho, tuwaombe wadau mbalimbali mnaoweza kutusaidia, mfike mtusaidie. Tunaishi na wasichana hapa wa kike, wanahitaji zile nguo za kujihifadhi za ndani wakati wa hedhi, au wenyewe wanaita hedhi salama. Tunaomba msaada huo kwa sababu tuna mabinti wengi kama mnavyowaona wanahitaji huduma hizo, wengine zinawaanza hapa lakini wanashindwa, wengine wanakuwa hawana pesa ya kununua zile. Kwa hiyo mimi mkuu wa chuo inanilazimu, kwa sababu kuniambia moja kwa moja wanashindwa, nawaambia walimu wao wa kike. Kwa hiyo wanapokuja kwetu inabidi tutoe pesa, na ile pesa ambayo tunaitoa wakati mwingine pengine ilikuwa inatakiwa tununue chumvi, tununue nini. Kwa hiyo niseme tu kama mtu anaguswa, tusaidieni hedhi salama au watoto, ili mambo yakiharibika basi wanajua wenyewe, kwa sababu kuna serikali ya wanafunzi, watajua namna ya kujihifadhi wao wenyewe. Lakini pia kama kuna mfadhili yoyote anaguswa, tunatamani pia pamoja na ufadhili wa ada, kama kuna mfadhili mwingine anaweza kuwasaidia watoto wa kike bima ya afya hapa chuoni, wapate bima ya NHIF bure, ili wakiugua watoto wao waende wakatibiwe. Tungetamani kila mtoto, sisi tumeanza kutoa kwa watoto 10 ambao shirika limeweza kuwahudumia, lakini tunatamani kwa sababu idadi ya wanafunzi waliopo wamekuwa wengi na wataendelea kufika, tupate mfadhili ambaye atawasaidia au kuwanunulia bima ya afya kila mtoto, ili ajue kwamba tumezamiria kuyafikia malengo ya serikali ya awamu ya 6 kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kumwendeleza mtoto wa kike kwenye elimu, ili kushirikiana na viwanda kama tuna chuo chenye kinasimamia maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo tuna mtandao wa viwanda mbalimbali kuwatafutia fursa za ajira, lakini tuna mtandao wa mahoteli mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha hao wanaosoma hoteli wanapata ajira. Tuna mtandao wa wafanyabiashara, watu wanaosoma biashara hapa na ujasiriamali wanaenda kwenye kufanya kuwatafutia fursa za ajira huko kwenye biashara ambako ajira zipo. Kwa hiyo kila jambo hadi field tunawatafutia wenyewe. Chuo hiki ni awamu ya kwanza nadhani Dar es Salaam. Sisi tunatafuta mpaka field ya mwanafunzi ili asihangaike, kwa sababu tumeona vyuo vingi mwanafunzi anapomaliza chuo anabaki muda mwingi nyumbani, haendi field. Ni kwa sababu kila anapoomba anakosa. Sasa hili jukumu sisi tunalibeba kama chuo, kutafuta field ya mwanafunzi, kuhakikisha mwanafunzi anapata field bora, kuhakikisha mwanafunzi anapata kazi, kushirikiana mwanafunzi na chuo. Lakini mwanafunzi ambaye tunampokea hapa alomaliza darasa la 7, ambaye alishindwa, alikosa fursa ya kuendelea. Tunampokea mwanafunzi alomaliza form 4 akakosa fursa ya kuendelea. Hao tunaomba halmashauri watuletee, wasiwaache wakae nyumbani. Kusoma ni haki yao na ni wajibu wao, na sisi tupo kwa kuisaidia serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha mtoto wa kike anatimiza ndoto zake za kusoma.
Na kuhusiana na wanawake ambao labda huenda wengine wameshaolewa tayari.
Sisikii.
Nasema vipi kuhusiana na wanawake mabinti ambao tayari huenda wamepata ndoa, wako kwenye ndoa, wanaweza kuja kusoma?
Kwanza kwenye ujuzi kwa mujibu wa mtaala wa VETA anaweza kusoma hata mtu mwenye miaka 30, kwa sababu anachotafuta ujuzi. Inawezekana alichelewa, sasa ameshtuka, anataka akimbilie kupata ujuzi. Tunamkaribisha. Tunapokea pesa za wafadhili kwa ajili ya, na mfadhili analipa mishahara ya watumishi ambao wako wapi, ikiwemo pamoja na mimi. Kwa hiyo jukumu letu kubwa kuhakikisha malengo yetu ndani ya mwaka tuwafikie wanafunzi wale 200 kutoka kwa makundi tofauti tofauti.
Vipi kuhusiana na gharama za kujiunga? Unaweza kuweka wazi gharama za kujiunga?
Okay. Kujiunga hapa kwetu hakuna gharama yoyote. Hakuna gharama yoyote. Kikubwa tunakuwa tuna fomu ya kujaza mwanafunzi, yani kuapply kama mfumo wa vyuo ulivyo. Hatuwezi tukampokea mwanafunzi holela. Lakini kuna aina wale wanafunzi ambao wapo kwenye miradi kupitia serikali za mtaa, wanapewa barua ya serikali ya mtaa, anakuja hapa, sisi tunafahamu huyu ameletwa na serikali ili aweze kuhudumiwa na kupata elimu yake, kama anasoma long course au anasoma short course. Kwa hiyo tukishapokea ile barua ya serikali ya mtaa, tunaiandaa faili lake, ataendelea na masomo. Lakini pia tukaona nani haitoshi, tukaamua kuweka fomu kwenye website yetu, ili ile fomu mtu hata kama yuko Arusha, yuko Manyara, yuko nje ya nchi, akiingia kwenye website ya furahikaeducation.com Maana yake itafunguka, itamuonyesha mpaka fomu, atadownload, atajaza, ataituma kwenye email mara moja. Kwa hiyo akiingia kwenye Google, Google itamuonyesha mpaka tupo sehemu gani. Kwa hiyo mimi nadhani malengo yetu makubwa na ndoto zetu kupokea watoto wasikae tu nyumbani. Watu wengi wanafikiri elimu kuwa na majengo makubwa ndio elimu. Unaweza ukawa na jengo dogo, lakini elimu inayotolewa mahali hapo ni ya viwango vikubwa sana. Kwa hiyo elimu haipo kwenye jengo kama baadhi ya watu wanavyofikiria. Elimu ipo watumishi, uwezo wao wa kuwakliki wale watoto wakafanya vizuri kuyafikia malengo ya serikali.